Katika siku za hivi majuzi, visa vya maambukizi ya malaria vimeonekana kupanda na kufikia asilimia 39 katika maeneo ambayo maradhi hayo hushuhudiwa kwa kiasi kikubwa kama vile kaunti ya Busia.
Busia ndio kaunti ambayo ina maambukizi ya juu ya malaria. Asilimia karibu 39 ya wananchi, ukipima damu utakuta wamebeba ile maambukizi ya malaria kwenye damu. Na sisi katika kamati hiyo tukasema kwamba tutapambana na malaria kutoka pale ambapo umbu inazaana. Na najua kumekuwa na ile mpango ya kunyunyiza sehemu za umbu kuzaana, lakini kuna sehemu kadhaa ambazo hatuwezi fika, sehemu ambazo ni kama msitu, sehemu kubwa katika nyika pale kuna wanyama na nyoka, na tukalete teknolojia hii ya drone. Drone ambayo inaweza beba lita 20, na vile vile hiyo drone inapiga picha, inajua pale maji iko na pale umbu inazaana. Ndio vile mmeona tumeanza hii mpango.
Ni hali iliyopelekea Wizara ya Afya kubuni mbinu mpya za kukabiliana na maradhi hayo, na sasa wanapanga kutumia ndege zinazopepea bila rubani almaarufu drone kunyunyuzia dawa za kuua mbu.
Hii dawa si haina kemikali yoyote, ni salama kabisa kwa binadamu. Hata ikishawekwa kwenye maji bado unaweza tumia hiyo maji kwa mahitaji mengine, haina madhara yoyote. Tayari tumekuwa tukiitumia hata kabla kuleta hizi drone. Kwa hivyo ningehakikishia wananchi kwamba hii dawa ambayo kwa kimombo tunaita biolarvicide sio kemikali yoyote ambayo inaweza dhuru afya ya binadamu.
Kulingana na Daktari Willis Akhwale ambaye ni katibu katika baraza la kukabiliana na ugonjwa huo, mpango wa kutumikia vijindege hivyo unalenga maeneo ambayo mbu huzaana.
Kwa hivyo tunatarajia tufanye round moja, alafu mwezi baada ya uchaguzi kwenda mwezi wa Agosti tutarudi tena baada ya mvua kunyesha, tufanye tena round nyingine ya kunyunyizia ili tuweze kuona kwamba vipimo vya malaria katika kaunti ya Busia imeenda chini kabisa. Hii kamati ya End Malaria Council ndio inadhamini hapa Busia, lakini serikali ya Kenya vile vile imetupatia pesa na tutafanya kampeni kama hii katika kaunti ya Kisumu, kaunti ya Kirinyaga na kaunti ya Kilifi vile vile.
Pamoja na hayo, baraza hilo litaondoa maji yaliyozagaa maeneo ambayo ni kitovu cha kuzaana kwa mbu.
Tumeifanya kwa muda na tumekuwa trained. Haswa tumekuwa trained kwa ajili ya kushika hizi umbu larvae ambao ni watoto wa mosquitoes. Malaria inaangamiza watu wengi sana, na ndio sababu inaleta magonjwa, umbu inaleta ugonjwa. Nataka kushukuru hao wafadhili wetu ambao wameona ya kwamba hii ugonjwa wa malaria inamaliza watu wetu kwa kuja kutusaidia zaidi. Nasema asante, Mungu awabariki.
Serikali pia imetoa wito kwa wakazi kutumia kanuni za Wizara ya Afya za kujikinga na malaria kama vile kutumia vyandarua.
Usaidizi kuanzisha mpango mpya wa kung'ang'ana na ugonjwa wa malaria na umbu ambaye inaitwa kunyunyizia maji pale umbu inazaana na dawa ambayo kwa kizungu inaitwa biolarvicide. Hii itapunguza nambari ya umbu ambaye inazaana, na nambari ya umbu ikipunguka inapunguza vile umbu inauma wananchi. Kama umbu ni mingi inauma wananchi sana. Umbu ikipunguka, umbu chache itauma wananchi na itapunguza malaria kiwango. Ile kitu nataka kusema kuhusu malaria, ile mbinu zote tunatumia wananchi waendelee nazo. Sana sana tutumie neti, watoto waendelee na chanjo.
Nikiripotia runinga Ebru, mimi ni Beryl Chienzi.